Lakini baadhi miradi mingi sema hamtekelezi vizuri kwa sababu mnapokea fedha nyingi toka serikali kuu zinaletwa na mnaambiwa mtekeleze miradi ile kwa muda fulani. Kwa mfano, fedha nyingi zinakuja, mnaambiwa mtekeleze kwa miezi 3, lakini nyie ndani ya halmashauri yenu mpaka muda ule unaisha, hata kuanza mnakuwa hamjaanza. Hili halileti tija kwenye halmashauri yenu. Kuna miradi ya mfano kabisa. Jana tumekwenda kwenye mradi wa kituo cha afya cha mradi, kilikuwa kiishe mwezi wa 6, mpaka leo hii kituo kile hakijaisha. Hii inaonyesha uzembe katika usimamizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hatutakubaliana hii. Hii kwa kweli leo nawalisha nadhiri lisijirudie tena. Miradi lazima itekelezwe kwa wakati. Nina mifano ya kutosha. Mwaka jana mlipokea mwezi wa 11 milioni kadhaa kwa ajili ya kumalizia nyumba za walimu, lakini nyie mpaka muda unaisha mlikuwa hamjamaliza karibu shule tatu. Mojawapo ni shule ya nazijua hapa, nazijua kabisa kwa sababu huwa na rekodi. Kuna shule inaitwa Simwali, shule ya msingi. Kama sehemu mshamaliza. Unaona? Wenzenu wameshahamia wanaishi, nyie ndio mnapaua. Dokta. Sasa hela unazo umeletewa. Kwa nini ufanye sasa? Kwa hiyo nikifika kwenye mradi mimi nakuuliza, nipe kwanza mpango kazi. Naangalia mpango kazi ule. Uko on time au uko below schedule? Na why? Na intervention gani imechukuliwa kuondoa hiyo lagging time iliyopo?